Tumpigie makofi mengine mengi zaidi. Na hata walioshika kamera nao ningewaomba wafanye hivyo, ila waangalie kamera zidondoke. Niseme DPP amefanya kazi kubwa sana kwa niaba ya Watanzania wote zaidi ya milioni 50. Mali hizi hazikuwa mikononi mwa serikali, zilikuwa mikononi mwa wahalifu, walizichukua kwa ajili ya manufaa yao. Kwa kweli DPP kesi nyingi sisi tunaofanya kazi karibu na yeye kwenye sekta ya madini, amekuwa mzalendo mkubwa sana yeye pamoja na wasaidizi wake mikoani. Mimi bahati nzuri na wafahamu wengi kwa sababu tunadili na haya mambo kila siku, tunashirikishana. Wamekuwa wepesi sana, iwe usiku wa manane ukiwapigia simu kuna tukio la namna hii, wanafanya hii kazi kwa wepesi mkubwa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mwenyeji wa shughuli hii, kwa kweli ofisi yako tunaipongeza sana kwa kazi kubwa hii. Nichukue nafasi hii vile vile niwapongeze sana Jeshi la Polisi na task force tulionayo inayopambana na kutorosha madini. Hii task force tulionayo, Waziri wa Fedha, wewe ndio umeiwezesha kupitia Katibu Mkuu. Haya yote mnayoona hapa ni kazi yao, wameifanya kwa uadilifu mkubwa sana. Wako watu walikuwa wanazungumza maneno mengi ya kuwapaka matope, na wengine wakawa wanadhani kwamba hivi vitu ni watu tu wametengenezewa. Nyie mmekuwa mashahidi, vimekuwa prosecuted mahakamani na imethibitika bila shaka yoyote kwamba walitenda kosa na hatimaye mali hizi kutwaliwa. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri, nao niwapongeze sana kwa kweli, wamefanya kazi kubwa. Wale vijana wametishwa anavyosema DPP, lakini hawakuvunjika moyo. Niwapongeze vile vile maafisa madini wote mikoa yote, kwa sababu katika matukio haya na wao ni sehemu kubwa ya zoezi hili, na wananchi wote waliokuwa wanatupa taarifa. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, matukio haya waliokuwa wanatupa taarifa kwa sehemu kubwa ni wananchi wa kawaida kabisa. Wanapiga simu, wanaona kitendo kisichokuwa cha kawaida, wanatoa taarifa. Vyombo vya serikali vikiingia vinakuta ni kweli kuna uhalifu. Kwa kweli tuchukue nafasi kuwaomba Watanzania wote waendelee kuwa na wivu na rasilimali tulizonazo, kwa sababu hizi rasilimali kuna siku zitaisha. Lazima tuzisimamie sasa, kwa sababu Mungu ametupa uhai wa kuwepo sasa hivi. Nichukue nafasi hii vile vile niwaombe wachimbaji wote wa madini, wafanyabiashara wa madini kote nchini wazingatie sheria. Ndugu zangu, hakuna kitu ambacho mchimbaji ameomba hajapewa kwa sasa. Kama ni maeneo ya kuchimba wamepatiwa, tena kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kama ni maeneo ya kuuza masoko wamepewa, tena kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na bei ambayo iko kwenye masoko ile ni bei shindani kabisa ambayo haimpunji mtu. Waache kujiingiza kwenye vitendo hivi ambavyo mwisho wa siku vinawapa hasara na wengine wanaenda jela. Narudia kusema niliokuwa nawaambia wachimbaji wakati wote, mtu yote anayejihusisha na vitendo vya utoroshaji anatafuta mambo mawili. Jambo la kwanza anatafuta umaskini, jambo la pili anatafuta jela. Tusingependa kama serikali ambayo rais anataka mabilionea watokane na Watanzania, halafu tuendelee kuwatafuta hao na kuwafunga. Tungependa tufanye biashara kirahisi tu, mtu alipe kodi. Mheshimiwa Waziri, haya madini unayoona hapa, mtu anachopaswa kulipa ni 7% tu ya value yote. Lakini unaona mtu anakwepa 7% kwa kuriski kiasi chote hicho. Nitoe wito tuzingatie sheria. Wizara ya Madini tutaendelea kuwapa ushirikiano, tutaendelea kuwahudumia kwa sababu fahari yetu ni kuona wanafanikiwa wachimbaji wa Tanzania, na mwisho wa siku uchumi wa nchi yetu uweze kukua kupitia rasilimali. Mheshimiwa DPP, nakupongeza sana tena, wewe na timu yako, Mungu awabariki sana. Tuendelee hivi. Najua yako na mengine yatakuja kwako, yako kwenye hatua mbalimbali huko polisi na mahali pengine. Tunaomba mwendo huo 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 tuyaharakishe yafike mwisho ili watu wapate haki zao. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana waandishi wa habari na nyie kwa kuyaibua na kuyaweka hadharani. Bila vyombo vya habari DPP na Mheshimiwa Waziri, mengine yangekuwa yanaishia uvunguni, lakini wao wamekuwa mstari wa mbele pia kuwa na wivu na rasilimali hizi. Basi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango aweze kuongea machache.
Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Mahiga, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Paymaster General, lakini pia Katibu Mkuu Katiba na Sheria, Gavana wa Benki Kuu, DPP, lakini viongozi wote mliopo, Maafisa waandamizi wa serikali, waandishi wa habari. Kwanza nafikiri ni vema tukamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hapa kupokea tena mali ya Watanzania ambayo ilikuwa inaibiwa. Tunamshukuru sana Mungu, sababu maskini wake wa nchi hii ndio hii mali yao ilikuwa imeondoka. DPP na wataalamu wa chini ya ofisi yako, hongera sana. Nyie ndio Watanzania tunaotaka, sio vibaka. Lakini pamoja na pongezi hizo, nivishukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambavyo vimewezesha mali hii ya wananchi wanyonge wa Tanzania kurudi. Lakini pia wananchi ambao tunawaomba kila siku wakipata taarifa ambazo zinapelekea kuthibitisha mali yao imeibiwa, tunawapongeza na tunaendelea kuwasihi wasichoke kuiambia serikali yao, serikali ya awamu ya tano ambayo ipo kwa ajili ya kuwatetea. Lakini niseme pia kwamba hii mali tu ya leo hazipungui bilioni 60. Hii mali tu tukisha refine hapa, sijui na vituo vya afya vingapi hapa nchini. Kwa kweli ni jambo kubwa kubwa sana, na kila mtu aliyeshiriki kufanikisha hili kwa kweli anastahili pongezi nyingi. Tunaendelea kuwaomba watumishi wa umma wote, hata DPP na timu yako na ile timu yetu nyingine ile, msiogope hivi vitisho. Ni afadhali mfe, lakini mfe kwa faida, kwa faida ya nchi. Tutawakumbuka, Tanzania itawakumbuka daima, kuliko kufa kwa kuisaliti nchi. Maana huu ni usaliti mkubwa kwa kweli. Naishukuru sana muhimili wa mahakama, wamewatendea haki wa Tanzania kwa kuwarejeshea mali hii. Kwa hiyo niendelee tena kushukuru. Na sasa katibu mkuu wangu Paymaster General ameshapokea mali hii ya nchi kwa ajili ya uhifadhi, tunaikabidhi kwa Governor Benki Kuu. Nirudie tena kuomba huko nako kusije kuwa na wajanja tena wakaipora kwa mara ya pili mali ya Watanzania. Governor, uhakikishe kwamba mali hii ya Watanzania usiku na mchana iko chini ya darubini kali, ili hatimaye tuweze kutumia rasilimali hii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Rais wetu amesema wazi mara nyingi, nchi yetu sio maskini. Kale kajiwe kamoja tu hapa tumehesabu hapa zaidi ya milioni 60, yani kale kama dini ni kama robo tu ya kidole changu. Kwa sisi sio maskini, wala sistahili tena kwa dhamana niliyopewa kwenda kuombaomba wakati kumbe watu wanapora mali hii. Nirudie tena kushukuru Mheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Doto, piga kazi, piga kazi. DPP, pambana tu. Hakuna Mtanzania wa kutuletea maendeleo isipokuwa sisi wenyewe, kila mtu katika nafasi yake, ili takapofika wakati wa kwenda kule kwa Mungu tumeitendea haki nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Waziri wa Fedha na Mipango. Na sasa kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe mgeni rasmi katika tukio hili ambalo ni waziri wetu wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Mahiga. Karibu sana.
Asante kwa nafasi hii. Kwa niaba ya wizara yangu ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Waziri Doto Biteko, Waziri wa Madini, Mheshimiwa Waziri Dr. Mpango, Waziri wa Fedha, makatibu wakuu wote mliopo, Gavana wa benki, wakuu mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama na mahakama, asanteni sana kwa pongezi mlizotupatia kama wizara, na hasa kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga ambaye ni sehemu ya wizara yangu kwa kazi ambayo amekuwa akifanya. Lazima nirudie tena maneno ya Mheshimiwa Rais kwamba nchi yetu sio maskini. Mmeshuhudia utajiri uliopo hapa. Mtaalamu wa madini hapa atashuhudia na kudhihirisha kwamba wataalamu wa madini duniani wamesema Tanzania ukilinganisha eneo lake na rasilimali ambayo Tanzania inayo hasa katika madini, tumependelewa sana na Mwenyezi Mungu. Lakini huko nyuma hatukuwahi kushuhudia tulichoshuhudia leo, kwa sababu tulikuwa hatuna kitu cha kuonyesha. Lakini leo tumeonyesha vitu ambavyo vilikuwa vinapotea na kuchukuliwa kinyume cha sheria kutoka kwenye nchi yetu. Na pia leo tumeshuhudia kazi ambayo inafanywa na vyombo vyetu vya mahakama, vya upelelezi na vya ulinzi na usalama katika kulinda madini yetu. Lakini pia serikali yetu kwa kuweka vyombo ambavyo vimekuwa vinalinda na kutoa fursa kwa wachimbaji wetu kuuza madini haya kwa njia ambazo ni halali. Wachimbaji, kama waziri wa madini alivyosema, tumieni fursa hizo, tumieni njia hizo, na sisi kama walinzi wa serikali na kama watekelezaji wa ilani ya chama chetu cha CCM tutaendelea kulinda, tutaendelea kutoa fursa kwa vijana wetu, wachimbaji wetu, tuhakikishe kwamba mali tuliyonayo inatumika kwa maendeleo ya nchi yetu. Kama Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kila wakati, tutalinda mali hii, tutatoa fursa ya kupata utajiri kutokana na mali hii, na tutaitumia mali hii kutoa huduma ambazo wananchi wetu wanahitaji. Tulichoshuhudia leo ni mwanzo tu. Sisi na wafanyakazi wangu tukishirikiana na wenzetu na vyombo vya ulinzi na usalama na mahakama, tutaendelea kulinda mali zetu na kutoa fursa kwa wananchi kunufaika na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametukabidhi. Asanteni sana.
Tunashukuru sana mgeni rasmi, Waziri wa Katiba na Sheria. Sasa kwa namna ya kipekee naomba nimkaribishe Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga ili aweze kutoa neno la shukrani. Karibu Gavana.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Balozi Mahiga, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango.